Shalom, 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 mpendwa wangu mtazamaji wa Sibuka TV na wewe unayenisikiliza kupitia Lindi FM. Ninakusalimu sana katika jina zuri la Yesu Kristo. Usiku wa leo ninakukaribisha katika kipindi chetu cha habari njema. Tunapoenda kujifunza, naomba funika macho yako nipate kuomba ili tuendelee na somo letu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninayo sifa na shukrani mbele zako kwa wakati mzuri ambao Bwana umenipa mimi na ndugu zangu hawa walio tayari kunisikiliza, walio tayari kupokea neno lako. Baba, twajikabidhi kwako, nendo kaseme nasi. Roho wako Mtakatifu awepo kutufundisha, awepo kutufumbua siri zako, awepo kutuonya na kutuelekeza juu ya yale yatupasayo kutenda. Anza kipindi chetu na umalize nasi katika jina la Yesu. Amen. Ndugu mpendwa wangu unayenisikiliza, leo tutaenda kujifunza neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi, ule mlango wa 49. Zaburi mlango wa 49, tutaenda kusoma mstari wa 12 hadi wa 15. Zaburi mlango wa 49 mstari wa 12 hadi wa 15. Nasoma katika jina la Yesu. Lakini mwanadamu hadumu katika heshima, bali amefanana na wanyama wapoteao. Hiyo ndiyo njia yao, ujinga wao, nao walioko baada yao huyaridhia maneno yao. Kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, na mauti itawachunga. Watu wanyofu watawamiliki asubuhi. Umbo lao litachakaa, kao lao ni kuzimu. Bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wangu, usiku wa leo tunataka tujifunze somo ambalo linasema mwanadamu hadumu katika heshima bila Mungu. Mwanadamu hadumu katika heshima bila Mungu. Ndio somo letu hili ambalo tunataka tujifunze, na tumesoma katika Zaburi hii, Zaburi ya 49 mstari wa 12 mpaka wa 15. Maneno haya ni mtumishi wa Mungu Daudi ameyaandika. Nilikuwa na tafakari sana juu ya kitabu cha Zaburi. Unaposoma Zaburi mbalimbali, huwa kuna zaburi ambazo zinahusu tu wapi mwanadamu atafute msaada. Kwa mfano, ukisoma Zaburi 121, Daudi anasema nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Alafu anasema msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, yeye asiyesinzia anilindaye, naam hatasinzia yeye aliye mlinzi wa Israeli. Kwa unakuta Zaburi 121 yote inazungumza wapi mtu apate msaada. Wakati mwingine Zaburi ya 46 nasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Unaona inazungumza wapi mwanadamu anaweza kupata mateso. Zaburi zingine zinahusu kusifu. Kwa nashangaa, nilikuwa nasoma Zaburi 108 anasema miti ipige makofi, vilindi vipige makofi na kadhalika na kadhalika, nyangumi, mawimbi. Kwa hiyo kitabu cha Zaburi kimejaa mafundisho ya kila namna, lakini inategemea Zaburi na Zaburi. Kama ungesoma Zaburi ya 51 unakuta ni Zaburi ya toba, ni Zaburi ambayo Daudi aliandika baada ya anguko lake la dhambi ya uzinzi na Bathsheba mke wa Uria Mhiti. Kwa hiyo Daudi alipomkosea Mungu na nabii Nathani akasema naye, akamwambia wewe ndiye mtu yule ambaye umefanya dhambi hiyo. Maana alimpa mfano wa mtu aliyekuwa tajiri sana na kondoo wengi na mwingine maskini sana na kondoo moja tu. Yule tajiri sana alipopata mgeni hakuchukua mmoja wa kondoo zake awachinje, lakini badala yake akaenda akamnyang'anya yule aliyekuwa na kondoo moja tu. Tena alikuwa ni mwanakondoo. Nabii Nathani alimwambia kwamba yule mwanakondoo alikuwa analala naye, anamtunza kama mtoto. Kaenda akamnyang'anya mtu yule, akaenda akampa mgeni wake, kamtengeneza kwa ajili ya mgeni wake. Daudi akakasirika sana, akasema huyo mtu anastahili adhabu kubwa. Nabii Nathani akamwambia mtu huyo ni wewe. Wewe Mungu amekupa vitu vingi vyote, utajiri, kila kitu. Hata kama vingekuwa vichache bado Mungu angekuongezea. Kwa nini umemuua Uria Mhiti na kumchukua mke wake? Kwa hiyo Daudi alipojigundua akasema nimefanya upumbavu mbele za Mungu. Najua Daudi alikuwa na moyo mwepesi wa kugundua kosa na kumrudia Mungu. Kwa hiyo Zaburi ya 51 ni zaburi ambayo Daudi analia, anaomboleza namna gani atubu mbele za Mungu. Na hiyo inafundisha kama kuna mtu anafanya ujinga na akajitambua kweli, hiyo zaburi itamsaidia kurejea kwa Bwana kwa dhati. Kwa hiyo vitabu hivi vya Zaburi kila mtu ameandika, kina Asafu wameandika walivyokuwa na msifu Mungu na kadhalika. Hasa Zaburi hii ya 49 nilipokuwa naisoma najifunza neno la Mungu na Mungu akanipa ujumbe huu. Hii Zaburi inazungumza mambo ya ajabu sana. Hasa huu mstari wa 12. Zaburi ya 49:12. Lakini mwanadamu hadumu katika heshima. Lakini mwanadamu hadumu katika heshima, bali amefanana na wanyama wapoteao. Hiyo ndiyo njia yao, ujinga wao, nao walioko baada yao huyaridhia maneno yao. Ukisoma mstari wa 20 anasema mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao. Kwa hiyo nikapata ujumbe kwamba mwanadamu huyu hadumu katika heshima. Kwa nini? Nilipokuwa natafakari maneno haya nikapata jibu. Mwanadamu hadumu katika heshima bila Mungu. Ndio somo letu usiku wa leo. Kwa hiyo Zaburi ya 49 inasisitiza hasara ya kutumainia utajiri, heshima na mambo yanayopita katika dunia hii bila kumtumaini Mungu. Zaburi ya 49 usiku wa leo inatupa somo linalosema mwanadamu hadumu katika heshima bila Mungu. Hadumu. Hata kama angekuwa na heshima sana, labda ni tajiri, ana mali nyingi, labda ni msomi, sio vibaya kuwa msomi, labda ni mtu maarufu, ni daktari bingwa, ana taaluma fulani ambayo inampa umaarufu au kujulikana. Sio vibaya kujulikana kwa sababu ya elimu uliyo nayo au mali uliyo nayo au nafasi yoyote katika jamii. Wakati mwingine labda ni kiongozi katika mtaa, kiongozi katika tarafa labda, au kata, au wilaya, au mkoa. Ni vizuri. Na ukishakuwa kiongozi, Biblia inasema kwamba mpeni mfalme heshima, mpeni heshima mfalme, mpeni heshima kiongozi, usimnenee maneno mabaya kiongozi wako. Lakini usiku wa leo somo ambalo linakuja ni kwamba mwanadamu huyo, awe ni mimi mchungaji naweza nikawa na heshima zangu, mimi askofu naweza nikawa na heshima zangu, na yule na yule na yule.
anakuwa na heshima. Lakini usiku wa leo Mungu anasema mwanadamu hadumu katika heshima, bali amefanana na wanyama wapoteao. Kwa vipi? Huyu mwanadamu ambaye labda ni kiongozi wa watu, ambaye labda ni mfanyabiashara maarufu, wakati mwingine labda ni mchezaji maarufu, huyu mwanadamu mwenye heshima, kwa nini asidumu katika heshima yake? Mtunga Zaburi hii ya 49 anasisitiza kwa nini huyu mwanadamu hadumu katika heshima. Katika maneno haya ukisoma mstari wa kwanza wa hii Zaburi, mstari wa kwanza mpaka wa 6, hapo ndio utakuta kiini cha kwa nini mwanadamu hadumu kwenye heshima. Na utapata huyu mwanadamu mwenye heshima, hata kama ni kiongozi wa watu, hata kama ni tajiri, hata kama ni msomi, utakuta ya kwamba hawezi kudumu katika hiyo heshima kama hamtumaini Mungu, kama hana Mungu ndani yake. Kumbe heshima yangu kama tajiri, heshima yangu kama askofu, heshima yako kama labda mwalimu na kadhalika na kadhalika, heshima yako itadumu kama tu una Mungu, kama tu maishani mwako umetangulia kumheshimu Mungu. Mungu atakuheshimisha hata kwa wale walio chini yako, hata kwa wale walio juu yako. Heshima yako itabaki kwa sababu una mtu mwenye kuheshimiwa sana. Mungu ndiye mtawala wa vitu vyote. Mungu ndiye mwenye mamlaka yote. Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Anastahili heshima, anastahili enzi, anastahili utukufu. Katika Zaburi hii, hebu sikiliza mstari wa kwanza, mwandishi wa kitabu hiki anavyosema: sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani. Anazungumza watu wakuu na watu wadogo pia, tajiri na maskini wote pamoja. Kinywa changu kitanena hekima, na fikra za moyo wangu zitakuwa za busara. Nitatega sikio langu nisikie mithali na kufumbua fumbo langu kwa kinubi. Kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu? Anasema hivi, wa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao. Ndio point. Wa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao. Wa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao. Hawa wanaotumainia wingi wa utajiri wao au mali zao au akili zao au uwezo wa aina yoyote, kwa muda wanaweza kuheshimika, kwa muda wanaweza wakatetemekewa na watu. Watu wanaweza wakaona hawa ndio kila kitu. Wakati mwingine hata ndugu wanaweza wakawategemea. Kwa hiyo hata kama ni kijana labda umri wa kati, miaka 40, 45, unaweza ukashangaa watu wanamwita mzee, watu wanamwita bwana mkubwa, anapata heshima. Lakini usiku wa leo Biblia inasema mwanadamu hadumu katika heshima, amefanana na wanyama wapoteao iwapo hana Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ili heshima yangu na yako idumu ni pale tunapokuwa na Mungu. Hapa nasema Kwa hiyo niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu, wa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao. Kwa sababu gani? Utajiri wao na mali zao zitapita, hazina ukombozi wao. Nilikuwa nasoma mstari unaofuata wa 7. Hata kama mtu ana utajiri, hata kama mtu ana mali za kutosha, hata kama mtu ana kila kitu, hawezi kuheshimika kwa nafsi ya nduguye, kwamba ndugu yangu sasa ni mgonjwa, ngoja nitoe fedha zangu ili niweze kumkomboa, nisababishe aishi, aendelee kuwa mzima. Hamna kitu. Biblia inasema katika mstari wa 7, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia nafsi zao ina gharama, wala hakuna budi kuiacha hata milele, ili aishi siku zote asilione kaburi. Kwa hiyo hata kama anaheshimika ndugu yako yeyote, mwenye heshima, mwenye mali, msomi, ana uwezo wa kila namna, kwamba ulikuwa unamheshimu, inapofika swala labda unataka kuondoka, umeugua au umekwaje, ile heshima haibaki kuwa hapo. Anaweza akajitahidi kwa namna anavyoweza ili akusaidie, lakini nataka nikuambie, bila Mungu hapo heshima yake itagota, haiwezi kufanya kitu. Kwa nini? Kwa sababu hana uwezo juu ya nafsi yako, wala hawezi kutoa fidia kwa ajili ya nafsi yako ili usilione kaburi, ili usiondoke. Anaweza akajitahidi kwa hali na mali, wanasema anaweza akajitahidi kwa hali na mali ili akusaidie, heshima yake haitafua dafu. Anaweza akaona madaktari kweli, madaktari bingwa wakaja wakakusanyika pale, lakini kwa sababu hana Mungu watamtetemekea, lakini hakuna kitakachofanyika. Tofauti na kwamba pamoja na hela zake angekuwa na Mungu angeweza kusema hebu tuombe. Na kweli mkimsihi Mungu, Mungu anaonekana. Kwa heshima ya mwanadamu ina kikomo, ina mwisho. Ila ukiwa na Mungu, heshima yako itadumu siku zote katika ulimwengu na ulimwengu ujao. Ukiwa na Mungu, mapepo yatakuheshimu, mapepo yatasalimu amri. Unaweza ukawa unaugua, una shida, ndugu ana fedha, lakini umetupiwa mapepo, majini, nguvu za giza, au wahuni wamekuloga. Na waita wahuni, maana wachawi na waganga wa kienyeji wote wale ni wahuni, ni watumishi wa shetani. Wanaweza wakakujanjia, wakakuchezea. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu mmoja akasema, nilikuwa nimejenga nyumba nzuri tu, kabla sijaingia mchungaji. Tumefunga nyumba vizuri. Nilipoenda kesho yake nafungua mlango wa nyumba yangu, naangalia kwenye kitanda, maana ilikuwa tumepeleka matandiko yetu tumeweka pale, tunaandaa tutahamia. Nakuta unyayo wa mtu amekanyaga juu pale. Na mimi baba mchungaji nilikuwa nawaza nikutafute uombee nyumba yangu kabla sijaanza kuishi humu. Nikakuta unyayo mtu amekanyaga pale, nyayo kabisa.
Tena anaonekana sijui alikanyaga kwenye udongo. Kwa hiyo alipokuja kwenye hicho kitanda akakanyaga unyayo, akaacha alama pale. Lakini mlango umefungwa. Madirisha yamefungwa. Huyo ni muhuni. Unajua wachawi ni wahuni, ni watendakazi wa Ibilisi. Kwa hiyo akasema nilifunga mlango, sijaingia kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo mchungaji, umefanya vizuri kuja tuombe. Na mimi nikamwambia tutamwomba Mungu. Kweli tuliomba, hali hiyo haijatokea tena. Kwa hiyo unaweza ukaona, unaweza ukawa na heshima yako, ni tajiri, ni msomi, lakini inapofika katika swala la ulinzi, swala la ulinzi au la usalama wako, hakuna heshima bila Mungu. Nikamwambia yule ndugu angejua hata kabla hajatandika, hata kabla hajaweka kitanda, hajafanya chochote, hiyo nyumba angeiweka wakfu, angeiombea. Maana sisi tuliookoka tunapoanza kufanya chochote katika nyumba zetu, kwanza unapopata uwanja, ukiwa ni mtu mwenye busara, unapopata uwanja unamshukuru Mungu, na hata siku unaanza labda swala la ujenzi na nini, unaenda unaomba. Hata unapomleta fundi, anapoweka lile tofali la kwanza au anachimba msingi, lile tendo la kuchimba pale lazima uliweke wakfu, umombe Mungu, mwambie Mungu, nakushukuru umenipa eneo hili, na sasa Bwana, mafundi nimewaleta, wanaenda kuanza kazi ya ujenzi mahala hapa. Baba, tunaikabidhi kwako, tunakabidhi kazi hii mikononi mwako. Maana pia anasema Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Mungu asipoilinda nyumba, wailindao wafanya kazi bure. Kwa hiyo na katika somo letu hili usiku wa leo, Biblia inasema mwanadamu, lakini mwanadamu hadumu katika heshima, bali amefanana na wanyama wapoteao. Zaburi 49:20. Amini, Zaburi 49:12. Lakini mwanadamu hadumu katika heshima, bali amefanana na wanyama wapoteao. Hiyo ndiyo njia yao, ujinga wao, nao walioko baada yao huyaridhia maneno yao. Kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, na mauti itawachunga. Watu wanyofu, yani wacha Mungu, watamiliki asubuhi. Umbo lao litachakaa, kao lao ni kuzimu. Kwa hiyo mtu anayetumainia utajiri, anayetumainia mali, anayetumainia umaarufu, heshima fulani, iwe ni ya kisiasa, iwe ni ya kibiashara, iwe ni kwa namna yoyote ile, heshima yake haitadumu. Heshima yake haitadumu kama hana Mungu. Lakini akiwa na Mungu, heshima yake itadumu siku zote. Bwana Yesu atusaidie. Katika mstari wa 6 mpaka wa 11 nimeshangaa sana. Mtunga Zaburi anaonyesha jinsi ambavyo mtu awaye yote asivyoweza kumkomboa nduguye kwa namna yoyote ile. Naposema kumkomboa, simaanishi kumkomboa kutoka dhambini au kutoka mautini. Simaanishi hiyo. Hana uwezo, hawezi kumkomboa. Lakini mtu mwenye kumcha Mungu ana heshima ya kuitwa mtakatifu, ana heshima ya kuitwa mwana wa Mungu. Huyo ana uwezo. Ana uwezo. Uwezo upi? Kupitia maombi, kupitia sala, atamlingana Mungu kwamba Mungu, naomba umuokoe ndugu yangu na mauti, muokoe ndugu yangu na tabu hii hii hii. Huyu mwenye heshima, mwenye utajiri, mwenye kutumainia mali, utajiri, elimu, Hawezi kumwokoa mtu nduguye kutoka kuzimu, kutoka kwenye mauti. Hawezi, hawezi. Lakini yule anayempenda Mungu, yule aliyeokoka, ana uwezo wa kufanya hivyo. Ana uwezo wa kumsihi Mungu, ana uwezo wa kuingia barazani pa Mungu na kujieleza, Baba, wamwona ndugu yangu yuko katika tabu hii, naomba Mungu ikupendeze umwokoe na hii roho ya mauti, umwokoe na hii roho mbaya ya shetani, kwa sababu Biblia inasema Mungu wetu ndiye anayetuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikusomee katika Zaburi 69. Zaburi 69. Naomba nikusomee ni Zaburi 68, samahani. Zaburi 68 mstari wa 19 na wa 20. Zaburi 68 mstari wa 19 na wa 20. Biblia inasema hivi: na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Sikiliza. Na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Kwa hiyo mtu mwenye heshima tu ya kawaida anategemea mali zake, anategemea akili zake, hana Mungu. Mbele ya mauti hamna heshima, heshima yake inafikia mwisho. Lakini mtakatifu, mtu mwenye Mungu, heshima yake hata katika shida itakuwepo, itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile kisa cha Naaman. Naaman alikuwa ni jemedari wa vita wa jeshi la Shamu, na mfalme wa Shamu alimtegemea. Alisaidiwa na kijakazi cha Kiisraeli kilichokuwa na Mungu. Yeye Naaman hakuweza alikuwa ni jemedari mkubwa, alikuwa na uwezo mkubwa, heshima yake haikudumu, alijaa ukoma, lakini heshima yake ilirudi kupitia kijakazi tu aliyekuwa na Mungu. Ndio maana usiku leo nasema mwanadamu hadumu katika heshima yake iwapo hana Mungu. Hadumu. Naaman alirejea katika heshima yake ya kuwa jemedari wa vita wa jeshi la Shamu, akaendelea kuheshimika kwa kuheshimishwa na kijakazi kidogo cha Kiisraeli, yani binti mfanyakazi aliyekuwa ametekwa, lakini kwa sababu alikuwa na Mungu alisababisha heshima ya Naamani iwepo. Lakini katika somo hili la Zaburi, matajiri wasio na Mungu hawana kitu, hawana kitu, heshima haiwezi kuwepo. Ndio maana mtunga Zaburi hii anatuonya. Kwa hiyo nikusomee katika hii Zaburi 49 hii, wewe nikusomee mstari wa 16 mpaka 20 hapo. Anaonyesha ni kwa kiwango gani mtu anayetegemea heshima yake aliyo nayo, fedha alizo nazo, mali alizo nazo, umaarufu alio nao, hauna kitu bila Mungu. Kwa hiyo ninapoongea na wewe, wewe unayenisikiliza, inawezekana ni baba mwenye mji, una heshima zako. Inawezekana ni kiongozi katika taasisi fulani, una heshima yako. Inawezekana ni mheshimiwa labda diwani au mbunge, ni vema, Lakini hizo heshima zote zinazotokana na nafasi ya madaraka au ya uongozi ulio nao, hata sisi watumishi wa Mungu tunapata heshima mbele za Mungu na mbele ya wale tunaowaongoza pale tunapokuwa na Mungu tu. Lakini tunapokuwa hatuna nguvu za Mungu, hamna kitu. Sikiliza, katika Zaburi 49 mstari wa 16 nasema, usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Ajapojibariki nafsi yake alipokuwa hai, na watu watakusifu ukijitendea mema. Atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona nuru hata milele. Mwanadamu mwenye heshima, iwapo hana akili, amefanana na wanyama wapoteao. Maneno haya mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi anapoandika hamaanishi kwamba watakatifu hawafi, hamaanishi hilo, lakini anaonyesha hasara ya mtu tajiri akifa bila Yesu. Anaonyesha hasara ya mtu tajiri akifa bila Yesu, ya mtu mwenye cheo akifa bila Yesu, ya mtu mwenye nafasi yoyote hata katika jamii akiondoka duniani bila Yesu, heshima yake inaishia pale. Atashuka kuzimu kama ng'ombe wapoteao, kwa sababu ataishia jehanamu. Mungu atusaidie sana. Ni neno gumu kidogo, lakini ndivyo ilivyo. Heshima ya mwanadamu, mimi na wewe, ipo pale tunapokuwa na Mungu. Hata tukimaliza maisha haya, hata tukiondoka katika ulimwengu huu, tukiwa na Mungu, heshima yetu itaendelea kule katika ulimwengu ujao. Tutahesabika kama wana wa Mungu, na kama tuliishi vizuri na Mungu tukawa watoaji wazuri, hata mali zetu zitakuwa kule. Lakini hapa anaposema usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Ni kweli, maanake huyu anayekufa hata kama alikuwa ni tajiri, kwa sababu hakumwishia Mungu, hakuna chochote atakachopata kule katika ulimwengu wa roho, maana hakumtolea Mungu, hakumtumaini Mungu. Kwa hiyo atapotea kama wanyama wapoteao. Atakuwa kama yule tajiri, ile habari kwenye Biblia, tajiri na Lazaro. Yule tajiri aliishia kwenye mateso. Kwa sababu gani? Hakutumia utajiri wake kwa kumtukuza Mungu, kwa kutenda mema, bali utajiri wake aliutumia vibaya. Kwa hiyo heshima yake kama tajiri iliishia duniani, iliishia kwa wanadamu. Kwa Mungu hakuwa na heshima yeyote, maana hakuwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Napohubiri maneno haya, simaanishi kwamba ni kosa kuwa tajiri. Ibrahim alikuwa tajiri sana, tena wa fedha, dhahabu, ng'ombe, mbuzi, punda, kila kitu, lakini alimcha Mungu, alimtegemea Mungu. Ndio maana hata alipokufa alienda kupumzika. Hata yule tajiri pia anasema alimwona Lazaro kifuani mwa Ibrahimu akiburudishwa. Kwa hiyo kuwa tajiri sio kosa. Shida ni kule kutumainia mali na fedha na vyote tulivyo navyo, tukavipa kipaumbele zaidi ya Mungu. Mali ikawa ndio Mungu wetu, tukaanza kuziabudu, tukaanza kuzitegemea bila kumtumaini Mungu. Ndio maana anaonya, anasema usiogope. Huyu tajiri akifa, mtu ambaye anategemea mali ajapokufa hakuna kitakachomfuata. Maanake kule mbinguni hakutakuwa na kitu kule, ni nil, yani hamna kitu, hajajiwekea chochote. Bwana Yesu atusaidie. Ngoja nikupe andiko lingine nilikuwa nasoma kuhusiana na hili somo nikashangaa sana. Kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo kwa watu wote, ule mlango wa 5. Mchungaji Yakobo aliandika maneno mazito sana. Anasema hivi katika Yakobo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Haya basi, enyi matajiri, lieni mkapiga yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Hawa ni matajiri wasio na Mungu. Hawa ni wale matajiri walio na heshima sasa, lakini wamemkataa Mungu. Hawana Mungu katika maisha yao. Naomba nikuambie wewe unayenisikiliza, kuwa tajiri sio kosa. Kuwa na elimu nzuri sio kosa. Kuwa maarufu katika fani yoyote sio kosa. Kosa linakuwa pale unapokuwa umekitumainia hicho ulicho nacho, hiyo heshima ulionayo kulingana na kazi ulionayo au na utajiri ulionao, ukaacha kumtanguliza Mungu, ukaacha kujitajirisha kwa Mungu, au ule umaarufu wako ukaacha kuutumia kwa Mungu. Hawa ambao Yakobo anawaandikia, anawaambia mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Akiba mbaya ni wale ambao wametumainia utajiri wao, mali zao, heshima zao, umaarufu wao bila kumtumainia Mungu. Mungu anataka tuwe matajiri, lakini utajiri wa kwanza ni kwa habari ya roho zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiku wa leo somo letu linasema mwanadamu hadumu katika heshima bila Mungu. Hadumu. Unaona hawa matajiri wanaambiwa walie. Hawa ni wale ambao hawana Mungu. Anasema mmeoza, mali yenu imeliwa kutu. Kwa nini? Kwa sababu kile walicho nacho wanakitumia vibaya, hawakitumii kwa utukufu wa Mungu, hawamchi Mungu. Wamesahau kwamba uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Uzima wa mtu umo katika kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya! Ibrahim alimwamini Mungu akaitwa rafiki yake. Hali kadhalika Isaka, akina Ayubu walimwamini Mungu wakaitwa marafiki zake. Akina Daudi walikuwa ni wafalme, lakini walimwamini Mungu. Kwa hiyo utajiri wao, mali walizokuwa nazo, walizitumia kwa ajili ya Mungu. Na mimi usiku wa leo ninakualika, hebu huo maarufu wao wote wa fedha, wa elimu, umaarufu wowote ulionao, heshima yoyote ulionayo, Naomba hebu muheshimu Mungu, mgeukie Mungu, mtafute Mungu ili kusudi uweze kuwa na amani katika maisha haya, na pia hata ikitokea umeondoka, unaondoka vizuri ukiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima zetu tulizo nazo, mali zetu tulizo nazo, umaarufu wetu wao wote tulio nao, hauna kitu, hauwezi kudumu. Yaani ni wa kupita tu kama hatuna Mungu. Lakini tukiwa na Mungu, tujapolala heshima zetu zitaendelea, kwa sababu tumemheshimu Mungu kwanza. Mungu naye atatupokea. Tunapomaliza safari, Mungu anatupokea, anasema njoni wanangu, rithini ufalme pamoja nami, maana mliniheshimu mlipokuwepo duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu sikiliza, nirudie haya maneno. Haya maneno ni mazito sana. Haya maneno tunaonywa mimi na wewe, tusitumainie mali bila kumtumainia Mungu kwanza. Au kwa lugha nyingine, tujitajirishe sana kwa Mungu kwanza na mengine yafuate. Bwana Yesu atusaidie. Anasema haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Mungu atusaidie. Huu ni utajiri bila kuwa na Mungu. Kwa hiyo Zaburi ya 49 na hii mistari ya Yakobo inatuonyesha ni hasara gani ambayo tunaweza tukaipata bila kumtegemea Mungu, bila kuwa na Mungu. Tukisoma waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo, Paulo alimwandikia Timotheo awaambie matajiri waliokuwepo katika kanisa lake wafanyeje? Wafanyeje? Nitapenda nikusomee hayo maandiko kwa haraka. Timotheo wa kwanza ule mlango wa 6, maelekezo ambayo Paulo alimpa Timothy kama mchungaji wa kanisa la Efeso. Na usiku wa leo mimi nakuletea hili somo kwamba kupitia utajiri, kupitia elimu, kupitia nafasi tulizo nazo, hata wengine mnatuita maaskofu au wachungaji, hizo zote ni heshima. Lakini usiku wa leo hizo heshima zote, somo linasema mwanadamu hadumu katika heshima. Au kwa lugha nyingine, heshima yako wewe kama baba askofu, heshima yangu mimi kama baba askofu, kama mchungaji, kama si mzee wa kanisa, heshima yoyote ulio nayo, iwe ni ya kisiasa, iwe ni katika huduma za jamii, heshima yoyote ulio nayo haitadumu, ni ya muda kama huna Mungu. Heshima ya kweli ya kwanza ni kuwa na Mungu maishani mwako. Paulo anawaambia matajiri, maana tajiri ni mtu anayeheshimika, msomi ni mtu anayeheshimika, mchungaji au askofu ni mtu anayeheshimika, na ndivyo anavyotakiwa. Lakini sikiliza anavyosema Timotheo wa kwanza 6:17, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, wasiutumainie, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba. Unaona, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Kumbe Bwana akinibariki kama mtu niliyookoka, ninapaswa nijitajirishe kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa lugha rahisi, ni lazima nitumie utajiri nilio nao au umaarufu nilio nao kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Hapo nitafanya heshima yangu niliyo nayo idumu, ikae. Bila hivyo hamna kitu. Bwana ametuambia mwanadamu hadumu katika heshima iwapo hana akili, hadumu katika hiyo heshima. Na akili njema ni kutenda, na akili ambayo tunapaswa tunao ni kutenda mema mbele za Mungu, ni kujitajirisha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio akili njema tunayopaswa kuwa nayo. Hebu nirudi nikuambie kitu kingine katika hii Zaburi 49 mstari wa 20. Nirudi nikuambie kitu hapo. Zaburi 49:20. Mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefana na wanyama wapoteao. Ili usipotee kama mnyama anayepotea, akili inayotakiwa hapa ni akili ya kumtafuta Mungu, ni akili ya kumcha Mungu, ni akili ya kumtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi hii ya 53 jibu liko pale. Zaburi ya 53 mstari wa kwanza na wa pili, hasa wa pili. Biblia inasema hivi: mpumbavu amesema moyoni mwake, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili. Sikiliza, tunajifunza mwanadamu hadumu katika heshima bila Mungu. Sasa ili heshima yangu na wewe idumu, Biblia inasema hivi katika mstari wa pili, hii Zaburi ya 53, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kumbe tukiwa na akili ya kumtafuta Mungu, heshima yetu itadumu, heshima yetu itaendelea, si katika maisha haya tuliyo nayo tu, lakini hata katika maisha yajayo. Tukiwa na akili ya kumtafuta Mungu, heshima yetu tuliyo nayo sasa ambayo Mungu ametupa, kwanza ametuheshimu kwa kutuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Hiyo ni heshima ya kwanza. Lakini heshima nyingine ya pili ni nafasi tulizo nazo, ni vitu alivyokupa Mungu, nafasi ya uongozi aliyokupa Mungu. Mungu amekupa hiyo, ni heshima. Lakini hiyo heshima itadumu iwapo una akili, na akili hiyo sio inayotokana na vitabu pamoja na hayo, lakini akili inayozungumzwa hapa ni akili ya kumtafuta Mungu, akili ya kumcha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakufanya uweze kuwa na heshima idumuyo. Hatuwezi kuwa na heshima idumuyo mbele za Mungu pale ambapo tutatumainia vitu tulivyo navyo, vitu tulivyo navyo bila kumtumainia Mungu. Nilipokuwa nalichunguza hili somo, nikakuta huyu mtunga Zaburi amesisitiza sana hasara ya mtu kutumainia mali alizo nazo, kazi alizo nazo, wakati hana Mungu. Hizo kazi zitapotea. Nilikuwa nasoma katika Mhubiri, ngoja nikuonyeshe Mhubiri. Mhubiri sura ya 2, kwa naonyesha Mhubiri hana hamu. Hana hamu. Mhubiri sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 23 tunapoelekea kumaliza, anaonyesha jinsi ambavyo hana hamu hata juu ya kazi. Anasema nikifa sijui nitakayemwachia, sijui ataendeleza hiyo kazi. Nikawa nafikiria huyu mhubiri Mungu alimpa akili sana, maana ni Sulemani. Hata utajiri nasema sijui atakayekuja, nimejilimbikizia mali, sijui anayekuja, sijui atazitunza. Huko kote ni kutokuwa na Mungu katika maisha. Lakini ukiwa mwanadamu mwenye Mungu katika maisha yako, yani una Mungu, mali ulio nayo itamfurahisha Mungu, lakini sio kumfurahisha Mungu tu, hata kama ukiondoka, kama una watoto wacha Mungu, heshima yako itaendelea na wao pia wataendelea kwa sababu wana Mungu. Somo letu linasema mwanadamu hadumu katika heshima, katika umaarufu, katika kutambulika iwapo hana Mungu. Kwa lugha nyingine, heshima za wanadamu zinapotea haraka pale ambapo huyu mwanadamu anakuwa hana Mungu katika maisha yake. Wewe nikusomee tunapoelekea kumaliza. Mhubiri sura ya 2 kuanzia mstari wa 18. Nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata. Naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo, ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua. Hayo nayo ni ubatili. Unaona, alikuwa anakata tamaa kama yule atakayemwacha atakuwa hana Mungu, ana wasiwasi, hata kazi aliyoifanya, heshima aliyojiwekea, CV aliyoijenga itaporomoka. Mstari wa 20. Kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kuwa sehemu yake. Hayo tena ni ubatili, nayo ni baa kuu. Kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua? Anauliza. Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni, naam hata usiku moyoni mwake hamna raha. Hayo nayo ni ubatili. Sasa hii yote hii inaonyesha ni kwa namna gani mwanadamu hana heshima, hana tumaini, hana furaha, hana raha kama hana Mungu ndani yake. Nataka kusema nini usiku wa leo? Ni ole kwako unayetumainia mali bila kumtumaini Mungu.
Ni ole kwako unayetumainia umaarufu wao wote bila kuwa maarufu katika mambo ya Mungu. Tunakuwaje maarufu katika mambo ya Mungu? Pale tunaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu, chini ya uwezo wa Mungu, tunapotubu na kuacha dhambi zetu, tukamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, pale tunakuwa na heshima izidio heshima zingine zote. Kwa lugha nyingine, mtu aliye na mali akazitumainia mali zake bila kumtumaini Mungu, heshima yake haitadumu. Lakini mtu aliye na mali, aliye na kazi, anayejishughulisha kwa lolote, huku ana Mungu, amemshika Mungu kwa bidii zake zote, huyo mtu akimaliza safari hata leo, heshima yake itadumu. Hapa duniani itakuwepo, lakini pia hata kule anakoenda heshima yake itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namaliza kwa kusema hivi, mtumaini Bwana katika maisha yako. Haijalishi ni tajiri, haijalishi ni msomi, haijalishi una umaarufu wa aina gani. Kikubwa, ili heshima yako mpendwa idumu, mwamini Mungu, mtumaini Mungu, acha kuzitumainia hizo mali na umaarufu wao wote. Hivyo vyote ni takataka bila kuwa na Mungu 100% katika maisha yetu. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ndugu yangu huyu ambaye nimeleta ujumbe huu usiku wa leo. Zaburi hii ya 49 imetufundisha namna gani kutumainia mali, kutumainia vitu tulivyotupa, heshima tulizo nazo, umaarufu wao wote, namna gani visivyodumu bila kuwa na wewe. Msaidie mtazamaji wangu huyu na msikilizaji wangu huyu kukutumainia wewe, kukuheshimu wewe, kukutanguliza wewe kuliko mali na umaarufu wao wote. Vyo tulivyo navyo, nafasi tulizo nazo, si chochote si lolote bila wewe. Hamna kitu bila wewe. Tusaidie kukutumaini wewe kwanza, ndipo na tulivyo navyo na heshima tulizo nazo zitadumu pale tu tunapokuwa tumekutumaini wewe. Ubarikiwe Mungu wetu na uinuliwe Mungu wetu. Sante kwa neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Wabariki watu wako wanapoenda kupumzika usiku wa leo, katika jina la Yesu, amen.
EAGT. Sibuka TV.